Mwalimu alikuwa na hesabu nzuri, lakini tunarudi tena hatumfundishi mwalimu. Kitu ambacho kitakiwa kufanyika ni kwamba Mohamed Hussein leo hakuwa kwenye kiwango kizuri. Lazima tukubali amelala vibaya. Nafikiri pia ameamka vibaya, alikuwa na siku mbaya sana kazini leo. Kwa hiyo binafsi mimi acha tuone, mwalimu alitakiwa kumtoa Mohamed Hussein muda mrefu sana. Yes, lakini pia kama alivyokuambia Fabrice Ngoma alikuwa anapoteza sana mipira katikati. Yaani kwa namna ambavyo namjua Fabrice Luamba Ngoma, leo nimemtazama kwa makini, hakupiga hata pasi 10 zilizofika. Yaani utakubaliana na mimi utakataa. Kwa hiyo yote kwa yote tunakubali kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, haiishi mpaka iishe. Muda wowote unaweza mtu ukapata ushindi na ukaadhibiwa. Yes.
Goli la Elie Mpanzu ni miongoni mwa magoli ambayo yalionekana kutoa kivutio kwa mashabiki wengi wa Simba. Licha ya kutoa sare, lakini
Nafikiri miongoni mwa dhahabu ambayo tumeipata ndani ya dirisha dogo ni usajili wa Elie Mpanzu. Anakufeva kila kitu uwanjani, ana spirit, ana ball control, anaweza kufanya chochote kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo binafsi ile ni full package, yani tunaweza tukasema ni mix by Mpanzu. Amekamilika by Mpanzu. Amekamilika kwenye kila kitu, mchezaji ambaye anaweza kufanya maamuzi kwa wakati ambao wewe hukutarajia. Kwa hiyo binafsi yangu mimi ni full package ambayo tumeletewa na tumeipokea. Na sisi kama mashabiki tunasema tumemridhia Elie Mpanzu, na aliyemleta Elie Mpanzu kuna namna na dhambi zake inabidi apewe Ramadhani Kayoko, maana hana kazi mjini.
Ni kama hamna kusemana sasa hivi sasa kwa mashabiki wananchi Young Africans baada ya kufungwa na Azam na nyinyi mmetoa sare.
Mbona mnataka kubalance story? Yaani kusemana vipi? Eti yeye kafungwa mechi ya kwanza, yani tusijaribu kubalance story.
Mzwanda, ya swala lako la Elie Mpanzu hii ndio kusema kwamba huenda ikawa ndio miongoni mwa silaha ambazo mnazitegemea kuelekea tarehe 8.
Nafikiri ni mchezaji mzuri, tusimpe pressure. Yes, dabi ni kutoka na matokeo nyumbani. Yaani unatakiwa uje kutoka nyumbani kwenu na akili zako timamu. Hayo ndio matokeo ya dabi. Dabi inaamuliwa kwa vitu vya tofauti kabisa. Yaani wewe wakati unasema naenda kufunga, wewe ndio unageuzwa kibao unawekwa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi wala sina mashaka yoyote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mechi ya leo naweza nikasema ni bahati pekee. Kwanza ni mechi nzuri sana ambayo imecheza leo, ndio hata mtu ukimwambia kwamba ndio ligi nafasi ya 4 pengine inaweza ikawa inaendana pia. Azam wamecheza mechi nzuri sana, wameleta ushindani mzuri sana kwenye mechi, na kama Azam ni familia yetu, basi hii ndio namna ya kwenda kucheza na familia. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni bora. Naweza nikasema tu ni bahati pekee ambayo Azam siku ya leo walijaliwa ndio wameweza kwenda kunani mechi, kwa sababu mwanzo Simba walivyoingia kabla mili haijawa sawa, haijawa na ule utayari, moja kwa moja wakaenda kuruhusu goli la mapema zaidi. Lile goli la mapema alikututoa mchezoni kutokana na ubora wa wachezaji wetu na ukubwa pia wa timu. Kocha akaenda akawatuliza wachezaji kwamba chezeni mpira na wakacheza kikubwa. Tukaenda kurudisha goli, tukaendelea kucheza mpira mzuri, tukaendelea kutafuta goli, tukaja tukapata goli la pili ambalo ni goli la kusawazisha na ndio lilikuwa goli muhimu ambalo lilibeba pointi tatu muhimu sana. Lakini unaona kukuta dakika za mwishoni Zidane Sereri ameenda kuzima pengine nusu ya ndoto zetu ambazo tulikuwa tuna matumaini nazo msimu huu, ameenda kuzima na mechi imekuwa draw ya 2-2. So matokeo mabaya sana, lakini kwenye msimamo wa ligi na sasa hivi nadhani alama kama tutaenda kushinda kipolo chetu mambo yatakuwa pale pale, itakuwa ni tofauti ya pointi moja, lakini kwenye mbio za ubingwa asilimia chache kidogo zimepungua. Mechi hii ingetuletea confidence tarehe 8 ya kwenda kucheza dhidi ya mtani wetu ambaye tungechukua alama tatu, nadhani tungekuwa tumetangaza wabingwa.
Back pass zimekuwa nyingi sana. Mna goli 2-1 nyinyi, lakini mliokata kama Simba ndo mnaopoteza muda. Kwa hadhi ya timu unataka kuchukua ubingwa, Simba mmecheza kipi? Pasi zimekuwa nyingi za kurudi nyuma, ambalo tatizo limekuwa sugu sana. Ni nini ambacho kimekuwa siri ya nyinyi kupenda kupiga pasi za nyuma sana?
Unajua kocha moja kwa moja aliangalia game plan ya leo alivyoiendea. Baadaye game plan ikaja ikabadilika kutokana na Azam kwenda kuchukua alama mapema sana, kwenda kuwin lile goli moja. Kwa hiyo alikuwa toa mchezoni, ila mpango kazi kidogo ukaenda kubadilika. Kwa hiyo unaona moja kwa moja tulipokuja kupata goli la pili, moja kwa moja kocha akamwambia mcheze, lakini tahadhari tahadhari pia ziwe nyingi. Unajua pia wakati mwingine namna nzuri ya kupoteza time pia ni wewe uendelee kushambulia na pia kurudi nyuma kuwaruhusu mabeki wote kwamba mpira kila mtu awe anaugusa walau unapoteza hata sekunde ndogo za kwenda ili kusudi mpira Azam wasio wanaupata sana. Kwa hiyo hicho ndo ninachoona shida iliyowepo ili kusudi.
Elie Mpanzu anaweka kunyavu goli la kwanza. Kiwango chake unakionaje toka amefika kwenye klabu yako ya Simba? Unaridhika na anachokifanya au bado mnamdai zaidi hapo?
Of course bado tunamdai kwa sababu Elie Mpanzu kwa kiwango chake mimi nilikuwa namfuatia tangu alipokuwa yule, bado hajatuletea zile asilimia ambazo mimi nataka. Pengine Elie Mpanzu huyu alichocheza sasa hivi ni asilimia 20 kwa watu ambao hawamjui, lakini kadri na mechi zinavyozidi kwenda Elie Mpanzu anaimarika kabisa. Nadhani katika zile namba ambazo wachezaji ambao hatukuwahi kuwashuhudia, nadhani Elie Mpanzu tukiendelea kumpa muda ndio mchezaji ambaye atakuja kutikisa sana kwenye ardhi ya Tanzania.
Tumeshuhudia leo Faisal akipiga pasi ya hela hapa kipindi cha pili. Kiwango cha Faisal unamuona kwenye ubora ambao Simba mmekuwa mkimtajataja na kuhusishwa naye sana. Faisal nafasi kuja klabu ya Simba.
Faisal ni yule yule, anabadilika kutokana na mpinzani ambaye anacheza. Faisal bado ni mchezaji mzuri sana, pia hata tukimzungumzia Idi Nado bado naye amempa walakini mkubwa sana Shomari Kapombe kipindi cha kwanza. Naona aki ya timu nadhani kwa upande wa Azam alikuwa Idi Nado. Kila muda ni kule. Nadhani leo katika ndoto ambazo ataziota Shomari Kapombe pia lazima pia amuote Idi Nado. Kwa leo kitu alichokifanya kipindi cha kwanza alikuwa mzuri, alikuwa anaenda kusogea sana, alikuwa anaisogeza sana timu. Kwa hiyo moja kwa moja bado hata Faisal ana kiwango kizuri pia na Idi Nado ana kiwango kizuri sana.
Mtani kamkarua mtu tano jana Kigoma. Kwa magoli anayofunga Yanga, unaiona nafasi yenu iko wapi ya ubingwa endapo tu mambo yakiwa magumu mwishoni?
Nafasi ya ubingwa bado ipo. Mtu yeyote mpaka sasa hivi, mpaka Azam pia naye ana nafasi za ubingwa, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kuwin point na wa kuangusha point. Kwa hiyo sisi natakiwa ushindi mzuri ni kuto kumwangalia mpinzani ni nini anachokifanya. Issue kubwa kwanza ujiangalie wewe kwanza nyumbani kwako kabla ya kumwangalia mpinzani. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushinda hivi hivi na mechi zetu ambazo zinatukabili mbele yetu. Nadhani kudondosha alama leo kugawana na Azam so issue mbaya sana. Pengine tungeweza kupoteza, mimi ningetoa asilimia zangu za ubingwa msimu huu, lakini mimi bado na imani na kikosi changu na imani na kocha wetu Fadlu, tunaenda kuchukua, bado tuna ndoto zile za ubingwa.
Asante.
Ligi bado, umeona bwana, huko mbele ya safari kila mtu acheze na mechi zake. Yanga acheze na mechi zake, sisi tucheze na mechi zetu, Azam nao wacheze na mechi zao. Umeona, kila timu wacheze na mechi zao. Umeona, mbio za ubingwa kama marathon, unaweza ukakimbia wewe dakika za mwisho ukaanguka na ukakosa medali. Na ndio hatutoe kwenye mchezo kabisa.
Kwa mchezo leo hauwatoi kwenye mchezo wa
Mimi wala sina chochote kabisa.
na mmeridhishwa na performance ya timu?
Na katika robo finali tumepita na nusu finali tutaingia mpaka finali, wala msio na wasiwasi. Simba bwana, Simba taifa kubwa. Kwa leo mimi sina mengi ya kuzungumza. Mchache baba lao, Simba baba lao.
Mchachu, kwa kumaliza ile kiwango cha Elie Mpanzu leo mmekionaje?
Sio kibaya, mwana bwana. Wachezaji kuna siku saa ingine wanaamka wanakuwa hivi saa ingine mwana bwana, lakini wachezaji wote wakubwa wako vizuri na wala msio na wasiwasi kwamba kusema kwamba Simba labda kuna jambo lolote au nini. Mimi nina moyo na timu yangu ya Simba. Simba tutafanya vizuri mpaka kombe la Afrika tutafanya vizuri.
Unawaambia kitu gani wana Simba kwa matokeo haya?
Naambia wana Simba na mola bwana, wapenzi wa Simba wasikate tamaa. Simba bingwa, Muchacho baba lao, Simba bingwa.
Shukrani.
Asante.
Wamepambana, dhamira ya timu, dhamira ya wachezaji, kuona namna ambavyo wanakuja kuchukua point tatu. Lakini siku zote tunasema kheri min Allah, shari min Allah. Inawezekana kwamba sisi tukawa na mipango yetu, lakini Mwenyezi Mungu pia akawa na mipango yake.
Kisugu, kabla mechi walikuwa wanasema mechi inaenda kuchezwa ni ya mtoto mjomba na shangazi. Kwa sare hii iliyotokea, unawaambia nini walikuwa wanasema hayo?
Mimi nafikiri wewe ndio unatakiwa uende ukawauliza, utakuwa na majibu sahihi. Aidha kama mjomba na shangazi walikuwa wanacheza. Mimi nikiwajibia nitakuwa nafanya makosa. Kwanza nimezungumza mimi. Waliozungumza ndio watafuteni waulizeni. Shida inaanzia kwenu nyinyi waandishi wa habari, hamtaki kusema ukweli. Laiti hao wanaozungumza hayo maneno mngekuwa mnajibu kwa usahihi na kwa data, kuona namna ambavyo Azam na Simba wanapokutana kwenye pichi nini kinatokea, maana yake wasingejenga mazoea kuja kuzungumza hayo ambayo wanazungumza. Usaidieni mpira waandishi, semeni, msiingie katika propaganda ambazo hazina msingi wote